Kama serikali nawapongeza sana na nazidi kuwapongeza kwa sababu wako Bennett na vilabu vyote na mipira yote kwa ujumla na michezo yote kwa ujumla, wanasupport kwa namna moja au nyingine. Rais kama Samia kusupport, mimi sishangai na nampongeza zaidi, anaangalia, anafuatilia mpira. Nadhani moja kwa moja mimi nawashukuru sana serikali, nawaombea tena waendelee kuongeza hamasa na chachu, waongeze kuongeza chochote, waongeze kwenye vilabu vyetu viweze kufika nafasi ya mbele zaidi. Usajili mwakani, msimu ujayo, mimi naomba wafanye usajili. Sasa klabu yangu ya Simba wafanye usajili, ikiwezekana wafanye usajili ambao hauna mushkeli. Tunamhitaji bwana nani Mayele aje atutumikie. Tuna muhimu naye sana, yani kwa gharama yoyote aje atuongezee nguvu kwenye klabu ya Simba, aje aongeze nguvu. Najua akiwa kwenye pitch atajaribu kuwa coach wachezaji wenzake kwamba jamani, tuongeze nguvu, natakiwa tupeperushe bendera ya Simba ikiwezekana na bendera ya Tanzania. Yaani mimi naona hata ushauri wa Mayele juzi alikuwa kule, alikuwa anatia nguvu wachezaji. Kweli Mayele mchezaji ana akili nyingi, ana mbinu nyingi, anajua boli. Yaani yule anajua boli. Kwa hiyo kama mshabiki wa Simba, uongozi wa serikali nimeupenda sana na nimeshukuru sana walivyoweka chachu, walivyotuongezea hamasa. Mashabiki kwanza tuna enjoy. Sina budi kwenda kukipokea kikosi changu, ndo mavuno yameshavuna kule, siwezi kuwakataa tena Simba au bwana, kwa sababu Simba imekutana na changamoto kule, imefungwa, nisishabikie tena, hapana, ndakuwa sio mwana michezo. Tumepoteza hii robo finali, tumeingia tano sasa, tumepoteza, tujipange tena msimu ujao. Nasubiri kikosi kifike nikakipokee, basi tuje turudi na ligi kuu. Lakini kama uongozi wa, kama shabiki, naomba uongozi wangu waangalie kikosi. Kama ndo hivi kwa mpira wa mtani wangu wa jana, hata zile tano zilizofungwa zile, mimi siwezi kusema kwamba kwa kuna mambo yote nje ya uwanja, ni kuzidiwa tu kwenye mchezo. Mamelodi jana amekaziwa kiasi kile. Mamelodi alikuwa anaomba mechi iishe. Mamelodi yule alikuwa anaomba mechi iishe. Sababu plani zote, plani B, plani A zote zilifeli. Wamepambana vya kupambana. Wameingiza wachezaji wote maarufu, wote muhimu. Mamelodi wameshindwa kiasi kwamba wakaruhusu goli zuri kabisa ambalo halina mushkeli na limekataliwa. Kwa hiyo Yanga kama ina uwezekano wakakata rufaa, mimi nawashauri wakate rufaa. Lile goli lilikuwa zuri kabisa, safi kabisa, ambalo halina chokochoko. Wapo watu wa mpira wenzangu ambao wataipinga kwamba Yanga jana haijafanya vizuri, lakini mimi naona tuache unafiki tu. Kwenye pazuri tuongee pazuri, kwenye ubaya tuongee ubaya. Wamefanya vizuri jana, wamepambana. Yule bwana nani Mkude yule ambaye wamemweka benchi kwa muda mrefu, alikuwa mpe nafasi, yule kacheza mwanzo mwisho jana, kaonekana kapambana sana. Wachezaji wa Yanga wote kuanzia kipa mpaka mabeki wote walicheza vizuri kabisa. Uongozi wa Yanga wape motisha wachezaji wao, na hata mashabiki ambao walienda huko naona wanarudi, lakini hawarudi kinyonge, kwa sababu malengo yao yalikuwa ni makundi, kiasi kwamba wamepambana hadi wamefika robo finali tena kibabe. Kwa hiyo watarudi kwa bashasha toka huko hadi hapa Dar es Salaam, hawatarudi kinyonge, hata kama watatumia siku 3 4 njiani, lakini hawatarudi kinyonge. Sisi tumeshapoteza, naombea kikosi changu kirudi salama, kifike hapa tukipokee, tujiandae kwenye ligi kuu.
Umetazama mpira, umetazama wachezaji wote wakicheza, unahisi ni sehemu gani zaidi ungetamani kubadilisha, yani kikosi kikibadilishwa au nani aondoke, hiyo nafasi iweze kuchukuliwa na mtu mwingine?
Bado siwezi kusema nani aondoke, kwa sababu wachezaji mimi naona bado wote ni wazuri, lakini ubunifu mchache ambao unatokea wachezaji wenyewe wanashindwa kukutumia. Kama shabiki mimi hao washambuliaji ambao watu wanalalamikia waondoke si wazuri, mimi naona tunawakosea tu kwa sababu hawajapewa nafasi. Yaani sijaona mchezaji ambaye akapewa dakika 45 walau aonyeshe alicho nacho. Wengi wanapewa dakika za salama wanaachiwa. Lakini kama tutaendelea kuelimisha hivi, hata tutaletewa nani, hata tukiletewa mzuri gani, kama hajapewa nafasi bado itakuwa bure. Kuna wachezaji hawa tuliosajili vijana hawa wapo hadi saizi hawajapewa nafasi, wamekaa tu bench. Na maana kama mtu umemsajili alafu amekaa bench msimu wote hadi unaisha, alafu unategemea kuja kumwacha, inakuwa ni matumizi makubwa ya hela ambazo hazina maana. Tunatupa hela nyingi bure. Na maana hawa kina Job wamekuja kwa shilingi ngapi? Hela nyingi. Na maana leo kaja papo anaachwa. Hela nyingi zinapotea bure. Kwa hiyo kama tunasajili mchezaji kwa gharama kubwa, bora tusajili mchezaji ambaye hana mushkeli, anakuja tunajua anakiwasha mwanzo mwisho, Simba yetu tunafika mbali. Lakini tunachukua mchezaji ambaye hatujamuona kabisa, tunakuja bado tunasajili, tunapewa matumaini kwamba huko alikotoka Alikuwa top scorer, lakini anakuja huku kama ni top scorer tumemsajili, anakuja kucheza dakika kuanzia 80, alafu mshambuliaji. Tunakuwa tunatafuta nini sasa hapo? Hapo tunatafuta kuburuza mkia, tutafuti ushindi au tutafuti klabu yetu iendelee. Tutakuwa tunaburuza mkia. Yanga atatusumbua sana kwa kikosi hiki, kwa mchezo wake aliocheza jana atatusumbua sana. Tutaishia kulalamika tu kila siku. Yanga anabebwa, lakini kwenye mpira uko wazi unaonekana. Kwa hiyo mimi naona wachezaji wenyewe pia wajitathmini, wanarudi hapa waangalie kwenye game za mikoani. Game za mikoani ni ngumu sana, watu wanakamia yote kutuharibia kwa sababu tumetoka kupoteza, watataka kutuharibia. Kwa hiyo wachezaji wajitathmini, wakapambana hizi game za mikoani, ligi kuu. Sasa hizi klabu bingwa tumeshatoka, tunajisubiri tena msimu ujao. Kwa hiyo kwenye ligi kuu wachezaji wasiniangushe, wapambane kweli kweli. Mashabiki tunaumia sana, tunaumia sana game timu zetu zikiwa zinapoteza. Tunaumia kweli kweli kuliko hata wao ambao wanalipwa mishahara. Sisi tunatumia viingilio vyetu, tunatumia pesa zetu kwa namna moja au nyingine kuisupport Simba. Kwa hiyo wao kama wanachukua mishahara na wanachukua mishahara mizuri na wanapata kwa wakati, mimi naona watu heshimishe mashabiki.
Mwanzo wakati unazungumza uliongea kuhusiana na Fiston Mayele na alionekana kambini siku chache zilizopita. Kwa nini umemtaja Mayele wakati mwanzo mlikuwa mkimlilia Cesar Manzoki?
Mayele kama Mayele. Najua Mayele mchezaji mzuri, hata alivyokuwa Yanga mimi kama mshabiki nilikuwa nikimuona kwanza nilikuwa simpendi. Yaani Mayele nilikuwa simpendi, sio kama nilikuwa simpendi kama si mchezaji mzuri, nilikuwa simpendi kutokana na akicheza na timu yoyote, yani nawaza huyu lazima afunge. Kikosi timu yoyote huwa anawachezesha, anajua anavyocheza hadi mpinzani wake afanye makosa aadhibu. Kwa hiyo hata mimi nikiwa nacheza na Yanga kwa kipindi kile, Mayele akiwa kwenye kikosi, yani nilikuwa napata wasiwasi, najua kabisa hapa sasa kuna kuuza. Akishafika tu kwenye 18 najua hapa tayari kuna kufungwa hapa. Na kwa hiyo mchezaji mzuri ambaye anajua anachokifanya, anajua anatafuta nini. Sio mchezaji unarukaruka tu, unarukaruka mwisho wa siku game inaisha, mnapeana mikono mnaondoka. Mechi inayokuja tena hivyo hivyo, game inaisha, mnapeana mikono mnaondoka. Hapana bwana, Mayele mchezaji mzuri. Mimi nilikuwa naomba tu kwa sababu tulishamjua hapa na ligi yetu anaijua, tofauti na kumsajili mtu ambaye mgeni anakuja kujitafuta. Kwa hiyo tumsajili Mayele aje atutumikie Simba.
Unasema kuna watu wanapeana mikono, wanafika wanarukaruka wanaondoka. Unaweza ukaniambia ni nani ambao unaamini kwamba kwa vile unavyoona utendaji wake wa kazi huridhishi kabisa?
Kwa kikosi changu.
Ndio.
Kwa kikosi changu bwana, mimi naona kwa kikosi changu bado tu wanacheza kitimu, lakini bado wanakuwa hawana ubunifu. Unavyosema Mayele, na maana Mayele anajua, atajua akae wapi, atajua aombe wapi mpira akafunge. Ndo Mayele, ndo ambacho nampendea. Anaomba mpira na anajua atulize vipi, ascore vipi. Ndo kazi ya Mayele, ndo kazi ya mshambuliaji ambao sisi tunamtaka, ambaye akija asije kuwa kwa kuungaunga, aje aingie kwenye kikosi moja kwa moja, aje awashe, akiwashe moja kwa moja. Ndo tunachotaka sisi, hatutaki, tunataka furaha tu wana Simba. Tumeshachoka kuumizwana, tumeshachoka. Kila siku tunalia tu, kila siku sisi wa kulialia. Kwa usajili wetu mimi naona kama kwa usajili wetu wa kikosi chetu kilikuwa kina uwezo wa kufikisha nusu finali, lakini ubunifu mdogo ambao umetokea ndio maana tumetolewa kama hivi. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa kufanya. Tuna kazi kubwa kufanya kwenye ligi ya mabingwa, bado tuna kazi kubwa kufanya. Tujiendeleze, wachezaji waendelee kupambana. Kwa mimi naona kwa uongozi wao ndo wanazidi kuona mbali, wanazidi kujua mikataba ya wachezaji, sisi hatujui. Atakayeachwa aachwe, atakayeingizwa aingizwe. Ila atakayeingizwa aje kuwa awe mchezaji kweli, sio anakuja kujitafuta tena miezi 3 4 5 ajitafute. Tutakuwa tunatonga maji kwenye kinu siku zote.
Labda tumalize kwa kitu kimoja. Kabla ya mechi, Bosi Mo, nazungumzia Mohamed Dewji, aliweza kuposti picha akiwa amevaa jezi ya Simba lakini akiwa na caption kwamba niseme nisiseme. Unahisi wewe kama shabiki wa Simba alikuwa anataka kuzungumza nini?
Labda kama boss Mo Dewji inawezekana anataka kusema tu kwamba anataka kuweka mpunga kwa Mayele. Mimi naona ndo katufumba tu kwa sababu tunajua tajiri wangu mzee wa mitandao yule. Yani yule mitandaoni ndo kwake kama nyumbani. Anapenda zile burudani burudani. Kwa hiyo kama tajiri Mo labda anaweza akataka kuweka mpunga kwa Mayele. Mimi naomba bwana aweke mpunga msimu ujao, Mayele ikiwezekana aje Simba. Kama kule ana mkataba zaidi ya mwaka mmoja, ikiwezekana tuvunje mkataba kusudi tupate mshambuliaji ambaye hatatokea bench, ataanza na kikosi na atamaliza na kikosi ikiwezekana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.